Bwana, sisi tuko hapa nje ya New Amaan Complex na kama unavyojionea hawa ndio baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kunako uwanja wa New Amaan Complex, na lengo letu sisi ni kupiga nao stori mbili tatu, kwa sababu mchezo wa nusu fainali leo ni moja kati ya mechi kubwa sana ya kulipiza kisasi. Singida anataka kulipa kisasi dhidi ya Simba, ataweza kulipa kisasi? Basi leo saa 2:15 usiku pale hapa uwanja wa Amani tutakutana kuweza kushuhudia kipute hiko. Mimi naitwa Morris kama nilivyokuambia, nyuma ya kameramani bwana, tusogee tujaribu kupata mawili matatu kutoka kwa mashabiki ambao wako hapa. Namuona hapa kuna shabiki wa Simba hapa. Mzee, inakuwaje? Tuko vizuri. Bwana, mambo vipi?
Bwana, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Tupo kwenye mapinduzi, japokuwa watu wanajaribu kuyaharibu mapinduzi, lakini mapinduzi ni muhimu sana sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwanza mapinduzi, miaka 60 ya nyuma iliyopita, vijana walikuwa wanaandaa silaha zao kwenda kumtoa sultani Zanzibar. Kwa hiyo mapinduzi ni kitu muhimu, japokuwa watu wanakopesha kopesha, lakini kwa Tanzania yetu mapinduzi ni kitu muhimu sana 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 sana.
Bwana, unavyoonekana una stori nyingi kidogo. Ngoja mimi nikae hapa alafu tuone tunazungumzaje hili swala. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja visiwani Zanzibar, umeifuata Simba. Umelalamika hali imepoa hapa, yani kumepoa sana, mtani wako hayupo. Lengo lilikuwa ni kumfuata mtani kulipiza zile goli 5 au lengo lilikuwa ni nini mpaka wewe inakuuma sana mtani kuondoka?
Mimi kwanza mtani nimeumia kwanza Azam kutoka, alafu pili nimeumia sana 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 mtani wangu kutoka. Ligi kwanza imepoa sasa hivi, mashindano yamepoa. Mashindano hayo nilikuwa natamani zaidi nikutane na mtani wangu fainali. Nilikuwa nataka kulipiza kisasi. Huku Zanzibar wanasema kisasi ni haki na Mungu wa Zanzibar huwa alogwi. Kwa hiyo zile tano za mganga tungezirudisha hapa, nadhani zingekuwa hata 7 au 8. Kwa hiyo mimi nimesikitika mno, nimesikitika sana Yanga kuaga mashindano. Kwa hiyo ukiangalia hata hali ya Zanzibar pia imepoa. Nilikuwa natamani sana tukutane na mpinzani wangu hatua ya fainali.
Bwana, hii mechi ya leo ni kama mechi ya kisasi hivi. Simba Singida Big Stars wanaitazama hivyo. Mmeifunga sana Singida msimu huu. Mara tatu mmeifunga. Ni kama hii mechi Simba anaingia kwa mashaka mashaka hivi kwa sababu walichokipanga Big Stars kwa maneno ya mashabiki nje ni hatari.
Unajua lazima mechi ya leo iwe ngumu sana. Kwanza ni mechi ya mwisho. Nadhani mechi ya leo inapocheza saa 2 kuna boti inakuwa iko silencer, boti na unguruma inasubiri abiria.
Kuna boti hapo za usiku?
Kuna boti za usiku. Sheria ya Zanzibar tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam mtu kama hauna kazi unaweza kuzurura. Zanzibar kama hauna kazi hutakiwi kuonekana. Kwa hiyo timu inayotoka moja kwa moja ni bandarini. Hutakiwi hata kuoga maji ya Zanzibar. Kwa sababu ni maji ya marashi, unatakiwa uoge wakati umepambana. Kwa hiyo mechi ya leo ni ngumu sana tena sana, lakini Singida si ukiangalia msimu huu tumecheza nao zaidi ya mechi 3 na zote tumeshinda Simba. Kwa hiyo mechi ya leo Singida wanajiuliza sana kwamba kwa nini huyu mtu ametufunga zaidi ya mechi 3. Kwa hiyo leo nadhani atajiuliza mechi itakuwa ni ngumu sana. Mbinu za makocha na ubora wa wachezaji ndio utakaoamua matokeo, lakini ni mechi ngumu sana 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 sana. Kwa sababu angalia tumemfunga zaidi ya mechi 3. Kwa hiyo leo anavyokuja haji kinyonge. Leo anakuja kwa mapambano. Na ukiangalia Singida anabadilika kwenye kila hatua. Umeangalia mechi ambayo amecheza na Azam, ametoka kwenye comeback, ameenda amewin point. Kwa hiyo na mechi ya leo pia Singida atabadilika sana, lakini Simba tunachohitaji ni kuvuka alama hii, kuvuka katika hatua hii ili kusudi twende ukachukue kombe. Sisi Simba tulileta kikosi cha kuja kuchukua kombe. Kama Simba tutafungwa, hatuna mtu yeyote ambaye tutamlaumu, itakuwa ni sisi wenyewe kwamba tumejiroga wenyewe, kwa sababu tumeleta kikosi, hatuna visingizio kama ndugu zetu wanasema oh, mara si timu ilikuwa under 20. Haya mashindano waliambia leteni timu, hayakuwa mashindano ya vijana, kwamba leteni wanajeshi mje mpigane vita. Vita ina tabia ya kuisha, lakini Yanga hawajaonyesha wanajeshi wao kwamba uko katika hatua gani. Na pia na mlani kocha wa APR anatuondolea mvuto wa mapinduzi. Jana amesema anajitoa. Akujitoa sio issue, kwa sababu hata wakoloni walivyokuja wakapigwa hapa, hakuna mkoloni ambaye shai kurudi tena hapa. Kwa hiyo kujitoa yeye anapotishia kwamba hatokuja tena Zanzibar, hata wakoloni hawatamani tena kuja Zanzibar. Wanakuja Zanzibar kwenye swala la utalii. Ukiangalia watu wengi sana na wachambuzi wengi uchwala wanaongea kwamba swala la offside. Ya kwanza kweli ilikuwa ni clear offside, lakini ile ya pili ambayo Shibobu anafunga ile ni tactical.
Kwamba nani kweli Shiboub hakuwa kwenye eneo la offside. Lakini offside kwa Kiswahili kwamba usijihusishe na mpira. Yule mtu ambaye alikuwa eneo la offside alirudi. Wakati cross inapigwa aliruka. Kwa hiyo ameshajihusisha tayari na offside. Lakini Shiboub hakuwa kwenye eneo la offside sio tatizo. Tatizo ni kujihusisha. Shiboub kweli hakuwa kwenye offside. Lakini yule ambaye aliruka mbele ya Shiboub amejihusisha. Ameruka japokuwa mpira hakuugusa, akaja akaugusa Shiboub akafunga, lakini watu wengi imekuwa ni story mpaka wanataka watuchafulie mvuto wa Mapinduzi. Mapinduzi ni kombe muhimu, Mapinduzi ni kombe kubwa sana sana, zaidi ya miaka 60, Mapinduzi ni kombe kubwa sana sana sana. Naam.
Bwana, mashabiki wa Simba, Yanga na mashabiki wa timu nyingine wanasema kwamba endapo timu yoyote ambayo inatoka Tanzania bara ikichukua ubingwa wa Mapinduzi, basi amejipalia makao ya moto kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Ili swala Simba kwenu, mfano mkichukua kombe la Mapinduzi, ni kwamba msimu huu mko tayari kuziaga zile mbio za ubingwa?
Nadhani ni watu tu ambao wanakuja hapa, wanakuja kutuharibia hayo mambo. Mimi hayo mambo siamini kwa sababu kombe limewekwa lishindaniwe ili kusudi bingwa apate kombe. Kwa hiyo wewe kama mimi nimechukua kombe hili linizuie, lina maajabu gani kombe la Mapinduzi? Unaweza ukachukua ligi. Mbona 2020 nyuma hapo nakumbuka Simba tulichukua Mapinduzi tukaenda tukachukua na ligi. Kwa hiyo ni watu tu ambao wamekosa mvuto, wamekosa kitu, kwa hiyo wanasingizia. Wanasema mbaazi ikikosa maua inasingizia jua kwamba jua lilikuwa kali. Kwa hiyo ni maneno ya timu ambazo zimeshindwa kufanya vizuri, kwa sababu Azam walileta nadhani vikosi viwili. Kikosi pekee kilichobaki sasa hivi ni kikosi kimoja ambacho ni Azam TV, ila Azam FC wenyewe wamesharudi. Kwa hiyo visingizio hivi sisi kama Simba vitukwamishi. Sisi kila kombe, hata kombe ambalo linaanzishwa liwe la shilingi 100 liwe la shilingi 10 tunachukua. Kwa hiyo visingizio sisi huwa hatutaki. Tunachukua kombe hili na NBC ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunavuka maji pia kwenda kuchukua.
Mchezo uliopita mmeshinda goli 2, mchezo huu?
Mchezo huu ni mchezo mgumu sana. Natabiri kama magoli mawili vile.
Okay.
Kwa sababu Singida na wao wanakuja wanajipanga. Tumeshampiga zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo na yeye lazima ajiulize. Kwa hiyo lakini sisi Simba lengo letu tulipokuwa tunakuja kutoka Dar es Salaam tulisema tunakuja kuchukua kombe. Kwa hiyo na sasa hivi tunarudi na kombe. Naam.
Bwana, tukutane saa 5.
Nashukuru sana.
Bwana brother, umepoa sana. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari?
Poa kabisa.
Wewe wakuitwa nani? Wewe mwananchi nini?
Na mi Simba. Simba damdamu.
Simba.
Eh.
Simba gani umepoa wewe?
Kawaida tu. Kawaida tu.
Hebu niambie kwanza. Mimi nataka unipangie kikosi cha Simba cha leo.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
Ngumu. Wewe nipangie tu unachoona kabisa hichi naenda kutoboa leo.
Haya, asante, nashukuru kaka. Nashukuru.
Bwana, ni mashabiki hao wa Simba na ni mashabiki wa mpira ambao wako hapa nje ya uwanja wa Amani New Complex. Sisi tunataka tushuhudie mchezo huo wa nusu fainali ya pili kati ya Singida na Simba. Nani atamfuata Mlandege, bingwa mtetezi ambaye tayari yeye anawasubiri hawa wawili, mmoja wapo aende akacheze naye fainali. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.